Katika History ndani ya Baita ya Kilindoni Media tunakuletea Haruna Niyonzima. Katika ardhi ya Rwanda penye milima ya kijani na nyimbo za jadi, alizaliwa kijana aliyejaliwa miguu yenye akili, Haruna Niyonzima. Si jina geni katika anga ya soka la Afrika Mashariki, ni jina lenye historia, lenye hadhi na linalosikika kama mziki katika masikio ya wapenda kandanda. Alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1990 huko Gisenyi, Rwanda. Safari yake ya soka ni ya kipekee, imejaa nidhamu, ustadi na uongozi uliotukuka. Haruna alijijengea heshima kubwa, si tu kwa uwezo wake wa kuchezesha timu uwanjani, bali pia kwa mtazamo wake wa kiuchezaji uliolinganishwa na nyota wa kimataifa Cesc Fabregas, hivyo kumpatia jina la Fabregas wa Rwanda. Kipaji chenye ukimya na ukomavu, tofauti na wachezaji wengi waliopitia maisha ya kelele na sifa za haraka, Haruna aliibuka kimya kimya, lakini kwa athari kubwa. Alipoingia uwanjani, mipira ilijua mahali pa kwenda. Alikuwa kiungo aliyekuwa na picha kubwa kichwani. Kila pasi ilikuwa kama mstari katika mashairi yenye ufasaha na maana. Safari ya ushujaa. Haruna alianza safari yake ya soka rasmi akiwa na Etincelles FC, moja ya vilabu vya mkoani Rwanda. Huku alionyesha kipaji kikubwa akiwa bado kijana mdogo, na mara moja akaanza kuvutia macho ya vilabu vikubwa. Baada ya kung'ara Etincelles, Haruna alijiunga na Rayon Sports, moja ya vilabu vikongwe na vyenye mashabiki wengi nchini Rwanda. Akiwa hapo alionyesha kiwango cha juu cha uchezaji wa kiungo, akitoa pasi za mwisho, akiongoza mashambulizi na kucheza kwa utulivu mkubwa. Baada ya muda mfupi akiwa na Rayon, Haruna alihamia APR FC mwaka 2006 hadi 2011 katika klabu ya jeshi ya Rwanda. Hii ilikuwa hatua kubwa katika taaluma yake. Alishinda mataji ya ndani kadhaa na kujijengea heshima kama kiungo aliyeweza kubadilisha matokeo. Ndani ya APR, Haruna alikuza zaidi uwezo wake wa kuongoza uwanja kama nahodha wa mchezo. Mwaka 2011, Haruna alihamia katika ardhi ya wapenda soka Tanzania kujiunga na Yanga Sports Club, ambako aliendelea kuwa kiungo tegemeo kwa miaka 6 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Haruna alicheza kwa ubora mkubwa, akipiga pasi sahihi, akitoa msaada kwa washambuliaji na kuonyesha uwezo mkubwa wa kufikiri haraka kama Fabregas wa Arsenal na Barcelona. Hapa ndipo alipopewa rasmi jina la Fabregas wa Rwanda na mashabiki wa Tanzania kwa sababu ya mfanano wa uchezaji wake na nyota huyo wa Hispania. Baada ya kumaliza mkataba wake na Yanga, Haruna alifanya uhamisho wa kushtukiza kwenda kwa watani wa jadi Simba Sports Club mnamo mwaka 2017 hadi 2019. Hii ilizua gumzo kubwa kwenye vyombo vya habari. Akiwa Simba, aliendelea kuonyesha weledi wake kama kiungo mzoefu, ingawa muda wake haukuwa mrefu kama ule aliotumikia Yanga. Mwaka 2020 hadi 2021 alirejea tena Yanga Sports Club, hatua iliyofanya mashabiki wa klabu hiyo kufurahia sana. Kurudi kwake kulichukuliwa kama kurejea kwa mfalme kwenye ufalme wake. Alijitolea kuiongoza timu na kuwasaidia vijana wadogo kuelewa maana ya kujituma uwanjani. Akiwa Yanga alijijengea jina lake kama kiongozi mwenye nidhamu, kiungo wa kimataifa aliyewakilisha Rwanda kwa heshima. Baada ya safari yake ya Tanzania, Haruna alirudi Rwanda na kujiunga na AS Kigali. Akiwa nyumbani, bado anaheshimika kama mmoja wa wachezaji wa Rwanda. Pia amekuwa mchezaji wa kudumu wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi na amewahi kuwa nahodha wa timu hiyo kwa miaka kadhaa. Kwa nini aitwe Fabregas wa Rwanda? Uwezo wa kutoa pasi za mwisho kwa ustadi, uchezaji wake wa kiakili badala ya nguvu, utulivu uwanjani na usomaji wa mchezo, uongozi na maono kama kiungo mkabaji wa daraja la juu. Haruna Niyonzima ni zaidi ya mchezaji, ni sura ya soka la kisasa la Rwanda. Anaacha alama kwenye kila uwanja anaoingia.
Kiungo mwenye macho ya tatu, Haruna hakuwa tu mchezaji, alikuwa mchoraji wa mchezo. Alichora kwa miguu yake, aliandika kwa akili na alipiga penseli kwa kila hatua. Alikuwa na jicho la tatu, akiliona goli kabla ya pasi kutolewa. Mchezo wake ulijaa utulivu kama wa mtoni, lakini ndani yake kulikuwa na nguvu ya bahari. Mwanga wa Taifa Stars ya Rwanda. Katika timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, Haruna aliwahi kuwa nahodha. Aliongoza kwa mfano, kwa nidhamu na kwa moyo wa uzalendo. Kila mechi aliyocheza alifanya kama ni ya mwisho. Alikuja daraja katika kizazi cha jana na kizazi cha kesho, akitoa nafasi kwa vipaji vya kujifunza. Leo hii Haruna anabaki kuwa kielelezo cha uthabiti, hekima na kujituma. Katika kila uwanja aliyosimama, alifanya mashabiki wasimame, si kwa nguvu, bali kwa heshima. Jezi yake haikuwa tu vazi, bali ni heshima kwa kila tone la jasho alilolitoa. Haruna Niyonzima ni kama shairi la busara lililoandikwa kwa miguu katika dunia ya soka ambayo mara nyingi hujaa makelele na vioja. Yeye alikuja kimya, akafanya makubwa na akatoka akiwa bado ana heshima. Ni fundisho kwa vijana kuwa nyota si lazima upige kelele, bali uwe na mwanga wa ndani. Haruna ni moja ya jina kwenye orodha ya wachezaji kwenye kitabu cha historia ya soka la Afrika Mashariki. Na huyo ndiye Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima ama Fabregas wa Rwanda. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Zahra Omari.